J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rekodi. Yes, niko na NASSORO hapa, shabiki wa Yanga Afrika kwenye siku ya wiki ya kilele cha mwananchi, si ndio hivyo eh? NASSORO, vipi mzee?
Mimi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kujalia baraka tele kufika siku ya leo.
Leo ni sherehe kwenu bwana, sikukuu.
Sikukuu.
Natamba sana, nasikia tu huko watu wanasema oh, hii ndio sherehe ya klabu bora kuwahi kutokea barani Afrika.
Ndio sherehe bora ya klabu.
Tutaona mambo leo.
Mambo sio mambo kuona, sisi tumejaza tiketi bila vipolo.
Mshaanza kutamba wana
Sio kutamba, tumejaza uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna kipolo. Sio kipolo cha mechi hichi watu hawajaingia waje kujazia hiki. Sisi tunaenda kujaza uwanja wa Benjamin William Mkapa hakuna kipolo.
bwana. Leo NASSORO, tutegemee nini labda?
Burudani kwenda mbele. Burudani kwenda mbele. Watu leo wana enjoy, siku ya kuenjoy.
Hata juzi kulikuwa na burudani kwenda mbele NASSORO.
We burudani misukule. Juzi kulikuwa siku ya misukule Tanzania. Sio leo ni siku ya burudani Tanzania.
Bwana.
Leo hii ni sikukuu ya nchi yote. Na wao sasa wapo kwenye TV wanaangalia. Hii ni sikukuu.
Mlikuwa mshaanza kusimangwa hamjazi uwanja, hamna utaratibu huo.
Mtu akikwambia hatuna utaratibu wa kujaza uwanja, mwambie Yanga haijui. Mwaka jana Yanga ilijaza viwanja viwili, mwaka huu tunaenda kujaza viwanja viwili na nusu.
Mwaka huu
Viwanja viwili na nusu.
viwanja viwili na nusu kivipi?
Tunajaza Benjamin William Mkapa, tunajaza shamba la bibi na wengine watabaki nje.
Bwana.
Yeah.
Sawa sawa NASSORO. Leo tunaenda kuona nini? Tunaona kikubwa tayari wachezaji walishaonekana kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya Rayon Sports.
Pale watu hawajawaona vizuri wachezaji wa Yanga kwa sababu walikuwa wapo ndani siku 10 kwenye mazoezi. Leo hii wanaenda kuwaona wachezaji wa Yanga wamekaa muda mrefu kwenye mazoezi, wanaelewana, pasi zinapigwa, burudani ipo. Wana Yanga leo wanaenda kuenjoy starehe. Sio wana Yanga wao peke yake, yaani Watanzania kiujumla leo ndio wanaenda kuenjoy starehe.
Nasikia wana Yanga wengi bwana wanatamba bwana, kabla hawajaona timu yao leo wanaanza kumtambia mtani. Hii inatengeneza tafsiri gani?
Sio sisi tunaijua timu yetu. Sisi tunaijua timu yetu na ndio maana tunatamba na tunasema kwenye timu ile ya juzi wanaweza kuja kuchukua chuma 7.
Bwana.
Nakwambia clip iweke.
Ficha kodi hao.
Wafiche kodi gani? Nani hajabaki? Hajacheza Mwarabu, hajacheza Mwarabu wa Kenya tu alikuwa analisha. Wengine wote wamecheza. Sasa wameficha nini?
Simalize maneno. Ni mpira wa miguu NASSORO.
Nimekwambiaje katika bonanza lao la juzi hajacheza Mwarabu wa Kenya, alikuwa analisha. Wengine wote wamecheza. Hakuna kitu alichokificha. Baba mdogo wa tajiri kaongea timu bado. Sasa atakuja kuongea tena, atakuja kuongea ngedere pembeni.
Baba mdogo wa tajiri yupo.
Azimu sikaongea juzi kwa timu bado. Sasa atakuja kusikiliza ngedere na wakati baba mdogo kaongea timu hakuna.
Bwana.
Ya, sisi tunahitaji saa hizi ni starehe. Alokuwa nyumbani atoke asogee karibu tukaangalie starehe. Maana leo ni siku ya sikukuu. Kila mwana Yanga leo ni sikukuu yetu. Sio leo tuna enjoy. Sio ushaelewa? Na nyinyi mta enjoy. Sio sisi peke yetu. Burudani ikifanywa na nyinyi wanahabari mta enjoy. Yeah.
NASSORO leo moja kati ya wachezaji ambao walitajwa sana katika tetesi za usajili. Yupi ambao unategemea kwenda kumtazama jicho lako? Najua wote wanaenda kuwatazama, ila jicho lako litamlenga yeye kwa kile ambacho wanapigwa kelele uweze kuhakikisha kwamba ni kweli.
Mimi nimeona mechi 4 za Yanga Afrika. Ila naambia watu wa Yanga, wachezaji wote wa Yanga wazuri, ila wakamwangalia Mohamed Doumbia.
Bwana.
Wachezaji wa Yanga wote wazuri.
Umebaki na Doumbia.
Wachezaji wa Yanga wote wazuri, ila wakamwangalia macho mawili Doumbia. Mohamed Doumbia. Huyu mtu sio nimebaki naye mpaka mashabiki wa Simba watakuja siku kumshangilia. Nakwambia kila kitu kimejaa ndani ya mguu wake.
Sasa.
Hana shida, anaangalia, anaangalia kushoto, anatemea mate kulia.
Bwana.
Ya.
Vitu vimefanywa pia na Nabi Kamara juzi.
Afanye wapi babu bwana wewe?
Hivi alafu anatazama kule.
Babu afanye wapi babu? Utakuja kuona anafanana sisi Ronaldinho Gaucho kama ulimuona. Ndio Doumbia mtupu. Yaani kama unamuona Ronaldinho Gaucho ndio unamwangalia Doumbia mtupu.
Bwana. Leo mnaenda kumtazama Doumbia bwana Ronaldinho.
Leo wana Yanga wanaenda kupata starehe. Unaona rula zinavyopigwa na uwanja wa Benjamin William Mkapa ulivyo. Rula zinaenda kupigwa zinavyotembea unaona rula.
Bandari wametamba sana lakini.
Wawezi bwana, wanakufa.
Bwana.
Wanakufa. Si leo tunaenda kuandaa mabomu ya kwenda kulipua.
Bwana.
Hiyo haina shida yoyote.
Lakini NASSORO, kwa unavyokiona kikosi chako, matarajio ni nini kuelekea msimu unaofuata?
Sisi tunaenda kuchukua tena vikombe vyote na tunaenda kufanya vizuri klabu bingwa. Hilo halina shaka yoyote. Nawaambia wanachama na mashabiki wa Yanga wasubiri waone.
Kwa hiyo msimu unaofuata tarajie mnafika mbali zaidi, maana tuliona msimu uliopita mliishia tu hatua ya makundi.
Kama sio nusu finali, finali.
Kwa kikosi chako hiki.
Kama sio nusu finali, finali.
Sawa, unawaambiaje sasa wananchi ambao wako nyumbani mpaka sasa hivi na bado?
Nawaambia mashabiki waliokuwa nyumbani wasogee Benjamin William Mkapa, watu tushafika, mambo yanaenda kuwa bie. Hayana shida yoyote.
Sasa mimi nikushukuru sana NASSORO.
Asante.
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.